Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watanzania bado wako kwenye majonzi mazito sana kutokana na ajali ambayo imetokea Septemba 20 mwaka 2018 huko katika wilaya ya Ukerewe, na ni ajali ya kivuko cha MV Nyerere ambacho kilizama na kusababisha vifo vya mamia ya wananchi, lakini pia majeruhi kadhaa ambao wameendelea pia kutolewa, huku jitihada za uokoaji pia zikiendelea kufanyika. Na mpaka sasa hivi ni kwamba takriban miili 163 tayari imeshatolewa ikiwa imefariki, lakini watu ambao wameshatambulika au miili ambayo imeshatambulika ni miili takriban 112 ambayo imetambulika kwa ndugu jamaa na marafiki pia. Lakini pia nimeona kampuni ya Vodacom pia ni moja ya kampuni ambayo imejitolea majeneza 100 kwa ajili ya kuweza kupumzisha miili ambayo tayari imeshatolewa ili iweze kuwa sehemu ambayo inastahili zaidi. Na ni kilio kwa taifa la Tanzania baada ya taarifa hii kuweza kutoka. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni moja ya ndugu zetu ambaye ameungana pia na sisi kuweza kutoa salamu zake za rambirambi na kutoa siku 4 pia kwa ajili ya maombolezo kwa ajili ya wale wote ambao wamepoteza ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia viongozi mbalimbali wa kiserikali wa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania pia hawajawa nyuma kuweza kutoa salamu zao. Watu maarufu pia wao pia wamechukua nafasi zao na kuweza kutuma salamu zao za rambirambi. Kwa walio nje ya Tanzania, Uhuru Kenyatta kutoka Kenya, rais huyo amepata nafasi ya kutuma salamu zake za rambirambi kwa taifa la Tanzania na uongozi wa serikali ya mwalimu ya Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia nimeona kiongozi wa upinzani kutoka Kenya Raila Odinga pia ni moja ya watu ambaye ametuma salamu zake za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamepoteza ndugu zao. Lakini kutoka pia South Africa, Zari the Boss Lady ambaye ni mama wa watoto wawili wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz, naye hakuwa nyuma na kuonyesha jinsi gani bado analipenda taifa la Tanzania na ameguswa na msiba huu ambao umetokea wa kivuko cha MV Nyerere, na kupitia kurasa yake ya Instagram ameposti picha ya mishumaa mitatu na kuandika "We mourn with you Tanzania, MV Nyerere Ferry, may your soul rest in peace." Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Zari kupitia kurasa yake ya Instagram, ikionyesha kwamba ameungana na Watanzania wengine katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo ambacho wanapitia na kutaka Mwenyezi Mungu aweze kuzilaza roho za marehemu mahali pema peponi. Amen. Na katika hilo pia nimeona kile ambacho kimepanda kutoka ofisi ya kutoka Ikulu ambayo ni imepandishwa kwenye kurasa ya Twitter ya Gerson Msigwa kwa wale wote ambao walikuwa wanafikiri siku 4 ambazo zimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli kuwa ni siku za mapumziko. Ufafanuzi ambao umetolewa ni kwamba ameandika Gerson Msigwa ambaye ni mkuu wa mawasiliano kutoka Ikulu kwamba anapenda kutoa ufafanuzi kwa Jumatatu tarehe 24 Septemba 2018 ambao ni siku ya mwisho ya maombolezo ya kitaifa, itakuwa ni siku ya kazi kama kawaida. Mheshimiwa Rais Magufuli ametangaza siku 4 za maombolezo na sio za mapumziko. Hiyo ni kama kuwajuza pia Watanzania ambao walikuwa wanafikiri ni siku za mapumziko, lakini si hivyo, bali ni siku za maombolezo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu pia kukujuza wewe ambao unafuatilia taarifa zetu mbalimbali, kile ambacho ameandika Zari kupitia kurasa yake ya Instagram, kile ambacho pia ameandika Gerson Msigwa kupitia kurasa yake ya Twitter. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kujiri na tutaendelea kukujuza kwa kila chochote ambacho kitajiri ili kuweza kukufikia popote pale ambapo upo na unaendelea kutufuatilia. Mimi niseme asante sana kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia. Kama ndo mara ya kwanza, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze hiyo alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zinajiri. Lakini pia sisi kama timu Mwendokasi tunaungana na Watanzania wengine kutuma salamu zetu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamewapoteza wapendwa wao katika ajali hiyo ya kivuko cha MV Nyerere ambacho kimetokea Septemba 20, 2018 huko Ukerewe.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.